Dai QBOY ndio maana hayupo tena sasa hivi na WCB, alikosea, alafu akaambiwa atapigiwa simu asimamishwe, lakini akuvutiwa waya. Lakini mimi ninavyofahamu vibe yako siku zote ambayo tunafanya interview umekuwa ukija na QBOY since way back long time, na nyie ni wana sana, ni washikaji sana.
Yeah. Yeah.
Ilishindwa kufikiwa point kwamba like msoti hizo issue au what really happened?
Unajua si kama WCB kwanza, hatunaga tabia ya kusikia WCB kama WCB amegombana. Mimi na miaka takriban 8. Lakini hujawahi naamini kusikia hata tetesi ya mkorozano kwangu mimi na Mkubwa Fella, kwangu mimi haba na Postale, Mendez, na watu tunafanya nao kazi. Sisi binadamu na binadamu tulivyo bwana, sisi kama sanaa yetu sisi ni sanaa ya ubunifu. Ili ubuni kitu utabuni kitu kizuri, sometimes utabuni kitu kibaya.
Yeah.
Ukibuni kitu kibaya utaambiwa hichi kitu sio kizuri, kifanye hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kukosea kwa sisi ni kitu cha kawaida. Tunaelekeza usifanye hivi, hivi na hivi na hivi. Na QBOY nafikiri kama binadamu mwingine kuna kitu alikosea ofisini, alipokosea na alikuwa kuna mara nyingi vinatokea, lakini akaonekana kama mtu ambaye anapewa priority sana, hata akikosea akaonekana huyu jamaa azidi.
Ulikuwa unamcover sana, ilikuwa inaonekana yeye.
Kuna Diamond anampendelea, Diamond anampendelea, Diamond anampendelea, Diamond anampendelea, kila kitu QBOY anakizingua yeye afanye chochote sio. Unajua kwa sababu watu wanasimamishwaga, mtu anaambiwa na wiki sio ofisini, vitu kama hivyo. Kwa basi QBOY akamwambia sikiza nikwambie, itabidi hapa sisi kwa siku ngapi, akamwambia asimamishe kwa muda. Kwa hiyo nafikiri kama sio kwa wiki mbili, sio kwa kitu gani. Ya baada hapo, lakini baada vile sasa yeye badala ya kuchukua ile kama ni challenge, badala yake akawa anaanza sasa unasikia kuna vitu vya tofauti tofauti mtaani. Unajua vitu hamna kitu kibaya kama mtu ukiwa umesimamishwa katika kitu alafu ukawa unaendelea kufanya vitu vibaya, kwa unadhihirisha kile kitu kilichokifanya inawezekana labda ni cha kweli hata kama haijakuwa kweli. Wakati ilikuwa ni swala tu vitu vya ndani unaanza kuvitoa nje, kuvizungumzia nje, mara unasikia kuna hichi na hichi, alafu vitu vingine anavizungumza vingine labda kidogo vina element ya ukweli, alafu unazungushwa na uongo. Vitu vingine anaviongeza vitu vingine ambavyo sivyo ukweli. So inaelekea mtu inapanikisha. Kwa hata kama ilikuwa una haki unapoteza haki yako, au ulitakiwa ufanye hichi na hichi, unakuwa sasa unaenda unaharibu kabisa. Kwa sababu swala kubwa iko ni swala dogo sana. Yaani ni swala dogo sana.
Ni swala dogo sana. Ni swala gani hilo?
Lakini unajua Waislamu tumeambiwa kama msilimu msalamu zako naye Mwenyezi Mungu atakusiri kiama. Kwa ina maana lakini zile kuanza hivyo unafikiri inawezekana?
Au ndo kosa la kuchukua gari lile?
Swala gari ni swala dogo sana. Swala mtu sema toke na gari kufanya nini? QBOY amekuwa akiendesha magari yangu makibao. Sio kuendesha paka gari nimemnunulia. Nimnunulia gari mwaka jana nitumia zaidi ya milioni 10 nafikiri. Nunulia gari. Kwa sio kitu ambacho baba hana gari useme tena gari ni yake ni ushamba.
Ile Altezza nyeupe ile.
Yeah, mimi mwaka jana nilimpa milioni 10 anunue gari. So usio gari haiwezi kuwa source ya tatizo la WCB na haiwezi kuwa source ya vitu binafsi. Chango swala langu mimi binafsi haiwezi kuwa source ya QBOY hapo kwa tatizo.